Serikali iko mbioni kuanzisha benki ya kuwasaidia wajasiriamali wenye viwanda vidogo vidogo ili kuwainua kimitaji na kuzalisha bidhaa bora kupitia viwanda vidogo vidogo. Tupate taarifa zaidi.
Aidha, serikali imesema kuna umuhimu wa kuiongezea uwezo pamoja na mtaji shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO ili iendelee kutoa elimu na utaalamu kwa wajasiriamali nchini. Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Dr. Adelhem Meru akizungumza hayo wakati akikagua bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa na wajasiriamali hapa nchini katika maonyesho ya viwanda ya ndani yaliyomalizika katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam.
Tumedhamiria mambo makubwa matatu. Kwanza kabisa, taasisi yetu ya SIDO tutaiongezea uwezo na mtaji ili kusudi iweze kuendeleza hawa wajasiriamali kwa kuwapatia mikopo kwa nyongeza zaidi. Awali walikuwa wanapata, lakini sasa tunataka kuongeza zaidi kusudi waweze kupewa hela ya kutosha kuweza kufanya mambo ambayo ni makubwa zaidi.
Amesema bidhaa zinazoonyeshwa na wajasiriamali ziko katika hali ya ubora unaokubalika, ingawa bado kuna changamoto mbalimbali ikiwemo mitaji midogo inayosababisha uzalishaji wa kiwango kidogo, lakini pia changamoto ya vifungashio. Nao baadhi ya wajasiriamali wamezungumzia maonyesho hayo.
Kilio chetu kimefika kwa waziri alipopita katika malalamiko yetu kuhusiana na alama za ubora pamoja na kuweza kwa mzigo uliopo wa kupewa SIDO usipewe mzigo mkubwa SIDO, kwamba kila kitu wa SIDO. Lazima serikali tuangalie na sisi kwa kutupa maeneo ili tuweze kujiendeleza wenyewe, watupe maeneo ya viwanda ili tuweze kujiendeleza wenyewe.
Nyuzi nyingi tunaagiza nje, lakini material zote za hizo nyuzi zinapatikana Tanzania na Watanzania wengi hatuna ajira. Kwa nini tusitengeneze tukasaidia rais watu wakapata ajira? Kwa hiyo ndio maana Msagara tunaeleza wazi kwamba tuko tayari na tuko mbio katika hatua za mwisho kuweza kutengeneza kiwanda cha nyuzi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.